Shamsa.
Hajui kuandika Shamsa.
Anyway, Chidi Mapenzi bado tutafanya naye interview kuhusiana na gari ambayo alisema amemnunulia mke wake. Ni gari ambayo tulionyesha picha zake ikiwa Uchinani, lakini mpaka leo haijafika Bongo. Tunasikia kila siku gari iko majini, iko majini, iko majini.
Ishapita miezi sasa hivi.
Maji gani hayo? Miezi imeshapita mitatu, si minne, gari mpaka leo haijafika. Tumezungumza na Chidi Mapenzi, anatupa update juu ya ile zawadi kubwa ambayo amemnunulia mke wake.
Na vipi kuhusu lile jina? Chidi Mapenzi huyo.
Ile gari labda kama watu hawajui, ile gari inaitwa BM Mini Cooper. Ni vigari fulani vizuri. Hata Hong Kong wanatembelea, mbona watu wana familia, wanakuwa nazo, watu wa mili mikubwa. Shamu sana mwili mkubwa kusema ni kigari kidogo, hamna. Gari fulani ya Kinyamwezi. Kwa sababu gari ipo moja na ile pale inakuwa ya pili, umeona. Gari kila siku mimi wewe unajua mimi magari kila siku nabadilisha, nishakuwa na gari za kila aina. Kwa ni vitu vya kawaida. Nilijisikia nimekipenda kigari nikamnunulia mke wangu, umeona. Na kuhusu kwamba sijui akifiki, unajua gari ukinunua Japani na Hong Kong ni vitu viwili tofauti. Kule inaweza kachukua hata miezi miwili, kwa sababu mimi hela kulipia ninayo. Ikiwa gari kama inatoka kesho inafika kesho poa, ikichukua wiki poa, kwa sababu mke wangu mimi ni mtu wa kuvumilia, maisha yote anaishi, awe na gari awe hana, kwa sababu hata mimi maisha yangu sio kwamba nimezaliwa nyumbani kuna magari, sijui ni vitu ambavyo mimi hata kwa mguu natembea di mwanangu, mimi nina mwezi natembea fresh tu, nakula bajaji, nakula boda boda, yani fresh, kwa sababu wewe mwenyewe di unajua maisha yangu mimi ni maisha fulani ya kiuni, yani maisha fulani ambayo kwamba yani sijali kama ninacho poa, kama sina sina. Kwa hiyo watu unajua ukisikiza maneno ya watu wanaongea utashindwa kufanya kitu, umeona? Maneno yalikuwa ni mengi sana, mara oh, mimi nimemkimbia mke wangu sijui nini. Mi miaka yote di mimi nasafiri nakaa China miezi. Sasa hivi ndo nimekaa muda mchache, nakaga miezi 6 mpaka mwaka. Lakini kwa sababu nishakuwa na mke na family nakaa miezi miwili, miezi mitatu narudi namuona mke wangu then napiga bunda. Kwa hata sasa hivi nikitoa gari mimi naondoka tena ujue. Umeelewa? Naenda kupambana, duka linatakiwa liwe na mzigo kwa sababu mimi nikiwa kule nakuwa natuma mzigo. Sasa hivi nimekuja nimekaa kama miezi miwili sijasafiri, hata biashara yangu imekuwa imebadilika, yani hakuna biashara, sina vitu vya kinyama, sina vitu vipya. Umeona? Tofauti na 2015, 2016. Yani ilikuwa kila siku kama anavyosema Darasa, bumper to bumper. Si unajua? Kila wewe unajua mzee, kwa hiyo da watu mwanangu, ukisikiliza watu wanachoongea da huwezi kufanya chochote. Kwa hiyo mimi nimeona ni vitu vya kawaida tu.